Esther Nyakoa,
42-year-old lady.
umri wa miaka 42 ambaye ni dada,
She was diagnosed HIV positive in 2010
Ela foi diagnosticada positivo, HIV positivo em
alipimwa kuwa na virusi vya ukimwi mwaka wa 2010
at Nyanza Provincial General Hospital.
2010, no Hospital da
katika hospitali ya kimkoa ya Nyanza.
She was attending the antenatal clinic,
Província, General Hospital.
Alikuwa anaenda kliniki
and during the routine follow-up
E ela foi à clínica e durante o
na katika ule ufuatilizi wa kila mara
and laboratory investigations,
follow-up de rotina, depois de muitas investigações,
na machunguzi ya kimaabara,
she was tested HIV positive.
ela foi testada HIV AIDS
alichunguzwa akapatikana ako na virusi vya ukimwi.
She was already in WHO clinical stage 3.
positivo. Ela já estava no estado clínico,
Alikuwa katika viwango vya shirika la afya la ulimwenguni kiwango cha 3.
That is because she already had unexplained anemia.
segundo a Organização Mundial de Saúde, no estado 3, com a muito profunda anemia.
Hiyo ni kwa sababu alikuwa na upungufu wa damu ambayo haiwezi kuelezeka,
That is just 7 grams per deciliter.
yapata gramu 7 kwa desilita.
We have the records.
Tunazo nakala
Nós temos os registros dela.
This is the records.
hizi, ni nakala
Esses são os registros dela.
This is the records, the antenatal clinic records
hizi, ni stakabadhi za kliniki
Estes são os registros da clínica
of Esther Nyakoa
ya Esther Nyakoa
Esther Nyakoa.
that on 28 October 2010,
tarehe 28 Oktoba mwaka 2010
8 de outubro de 2010,
she visited the Nyanza Provincial General Hospital antenatal clinic,
akaitembelea hospitali ya mkoa ya Nyanza ya wamama wajawazito
o Hospital Nyanza,
and the antenatal clinic number is 4190 2010.
na nambari ni 4190
e o número clínico dela é
2010.
mwaka wa 2010.
2190-2010.
And then she was tested HIV positive
Então, ela testou HIV AIDS
Alafu kisha akapimwa alikuwa na virusi vya ukimwi
and enrolled on care.
positivo.
na kisha akaingizwa katika ule uchunguzi,
She was enrolled on prevention of mother-to-child transmission.
Então, ela foi inscrita no programa de HIV AIDS que
akaingizwa katika kule kuzuiliwa maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
So just a moment.
cuida da mãe e da criança.
We have the specialist of PMTC here,
Nós temos um especialista de
Tunaye mtaalamu wa PNTC yuko hapa,
the Director of Medical Services, Nakuru County.
HIV AIDS aqui, o diretor de serviços médicos do Condado de
mkurugenzi wa huduma za afya na matibabu hapa Nakuru.
If we spray a microphone, okay, he can explain what
Nakuru. Então, ele pode explicar o que significa
PMTCT is.
Ukimpatia kipaza sauti ataelezea PMTC yamaanisha nini.
PNTCE, o que significa.
My lords,
Meu senhor,
Mabwana wangu,
PMTC is an abbreviation for Prevention of Mother Transmission of HIV.
PMTC é uma abreviação para prevenção de transmissão das mães de HIV AIDS.
na PMTC yamaanisha kwamba kule kuzuiliwa maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
If the mother is HIV positive, we want to give an intervention with antiretrovirals so that when the mother gives birth to the child, the child would be negative.
Se a mãe é HIV AIDS positivo, nós fazemos uma intervenção com antrovírus para que, quando ela der à luz, o bebê não seja positivo.
Kama mama ana virusi vya ukimwi, unataka kupeana ile antiretroviral ili kwamba yule mtoto asiambukizwe virusi vya ukimwi.
So when the mother comes to the antenatal clinic,
Hivyo basi mama anapokuja katika ile kliniki ya kina mama wajawazito,
Então, quando a mãe vem para a clínica de pré-natal,
we test for HIV.
nós testamos ela para HIV AIDS.
tunachunguza virusi vya ukimwi.
And for this case, it was positive.
E neste caso era positivo.
Na kwa kesi hii ilikuwa ako na virusi vya ukimwi.
So immediately the doctors must put an intervention
Então, imediatamente, os médicos têm que colocá-la
Papo hapo madaktari lazima waingilie kati
to give the mother some antiretroviral therapy
em
ili wampatie mama
uma intervenção para uma terapia antiviral,
wampatie ile kinga
so that there is no transmission of HIV from the mother to the child during pregnancy, during labor and delivery, and also during breastfeeding.
para que não haja transmissão da mãe para a criança durante a gravidez, durante o parto,
ili kwamba kusiwe na maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto wakati wa mimba na pia wakati wa kujifungua ama wakati wa kunyonyesha.
e assim preserva o bebê.
So the PMTCT number is here,
Kwa hivyo PMTC namba iko hapa
Então, o PMCT número está aqui. Com tudo isso, ela está comprovando que esta mulher é
4079/10.
4079/10.
That is the number.
comprovada pelo governo do Quênia como HIV AIDS positivo.
When you go to the systems, you will find out that she is recorded as HIV positive.
Hiyo ndio nambari, ukienda katika ile mitindo utapata kwamba amenakiliwa na kurekodiwa kwamba ana virusi vya ukimwi.
Ela só pode ter todos estes registros, é um programa caríssimo, ela só pode ter todos esses registros se ela é
The stamp for Nyanza Provincial General Hospital is here.
Nayo imetiwa muhuri wa ile hospitali ya kimkoa ya Nyanza, muhuri huo uko hapa.
comprovadamente HIV AIDS positiva. Isso demonstra e prova a cura do
So she was started on care
Hivyo basi akaingizwa katika
Senhor.
and was also given the antiretrovirals,
kushughulikiwa na pia akapewa zile kinga,
even for the child When she just gives birth, that she should give it to the child.
Hata kwa mtoto kwamba atakapojifungua ampatie mtoto pia.
This is the test
Hii ndio ule uchunguzi na rekodi zake ambayo yaonyesha kwamba alikuwa na virusi vya ukimwi.
and the records that shows she was positive. She was tested for HIV, as you can see,
Alichunguzwa na kugundulika na virusi vya ukimwi kama vile mnaweza kuona,
and the results were reactive.
na matokeo yalikuwa kwamba ana virusi vya ukimwi.
Reactive meaning positive.
Reactive yamaanisha kwamba ana virusi vya ukimwi.
At the same time, she was already
Kwa wakati huo huo
Ela foi
anemic.
tayari alikuwa na upungufu wa damu.
testada para HIV AIDS e houve reação, ela é positivo.
That means the blood was below the normal levels.
Então, ela também era anêmica, então o número do
Yamaanisha kwamba viwango vya damu vilikuwa chini ya viwango vya
You can see here,
sangue estava abaixo dos níveis normais.
kawaida. Waweza kuona hapa
the HB hemoglobin level was 7.8 grams per deciliter.
viwango vya damu vilikuwa 7.8,
7.8 grams per deciliter.
7.8 kwa kila desilita,
And that puts her in the WHO, World Health Organization, clinical stage 3.
na hiyo yamuweka katika viwango vya shirika la afya ulimwenguni kiwango cha 3.
Tell me, my daughter,
Como o caso dela era
Niambie binti wangu,
for some time you've been running
muito grave, ela foi colocada no programa da
kwa muda sasa umekuwa ukiendesha
the CCC clinics,
Organização Mundial de Saúde, que é um
CCC clinics
and you have
programa
Yes, my Lord.
been a trainer of trainers
caríssimo.
na wewe umekuwa mkufunzi wa wakufunzi
Minha filha, por muito tempo você foi uma
in Kabarnet.
kule Kabarnet.
treinadora de treinadores.
I know now you have been transferred, you're running a whole medical center somewhere, but you have been at CCC, Comprehensive Care Clinics, right?
Você esteve nestas clínicas, Comprehensive Care Clinics.
Umekuwa katika ile ushughulizi wa wale walio na virusi vya ukimwi CCC.
Você trabalhou muito tempo.
Yes, my Lord, I'm a principal clinical, registered clinical officer.
Sim.
Ndiyo mabwana wangu, mimi ni mkuu wa wanakliniki aliyesajiliwa
Eu sou uma oficial clínica registrada,
I'm a trainer of trainers in HIV AIDS,
na mkufunzi wa wakufunzi katika virusi vya ukimwi,
and I was running the program in the whole district of Marigat.
especializada em HIV AIDS, e eu estava conduzindo o programa no distrito de Marigat.
na nilikuwa naendesha hiyo ratiba katika ile wilaya yote ya Marigat.
So
So when somebody is referred to the comprehensive care,
Então, quando alguém é transferida para um cuidado, para uma
Kwa hivyo wakati mtu ametumwa katika ile comprehensive care,
when someone is referred to a comprehensive care, the CCC,
clínica de cuidado, quando alguém é transferido para uma clínica de CTC,
wakati mtu ametumwa katika ile ukaguzi na uchunguzi wa ndani zaidi, ile CCC,
the comprehensive care clinic for HIV AIDS,
ile comprehensive care clinic ya virusi vya ukimwi,
a clínica para HIV AIDS, isto significa que esta pessoa
that means that person is HIV positive.
yamaanisha kwamba mtu huyo kwa kweli ana virusi vya
é HIV AIDS
When
ukimwi.
positiva.
someone is put on the prevention of mother-to-child transmission
Positivo. Quando alguém é
Wakati mtu ameweka
program,
colocada neste programa de prevenção para a
katika mazuizi ya kuambukizwa kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto,
the PMTCT program,
transmissão da mãe para a criança, o PMTCT
PNTC program,
then surely that person is a positive person,
programa, então com certeza essa pessoa é uma pessoa soropositiva.
basi mtu huyo kwa kweli ana virusi vya ukimwi,
and we want to prevent the unborn child from becoming positive.
E nós queremos prevenir que a criança que ainda não nasceu seja positivo.
na tunataka kumzuilia yule mtoto ambaye hajazaliwa asiambukizwe virusi vya ukimwi.
And already,
Na tayari
E
she was really down
ela já estava muito enferma,
alikuwa tayari ako chini
with an HB of less than 8 grams per deciliter.
com uma anemia muito séria.
akiwa na viwango vya damu chini ya ile desimita 8.
For such a person, the World Health Organization
Para uma pessoa como esta, a Organização Mundial de Saúde,
Kwa hivyo mtu kama huyo, shirika la ulimwengu la afya
puts them at the stage 3.
a organização coloca essa pessoa no estágio 3.
linamuweka katika kiwango cha 3.
So that was the dire situation she was in.
Basi hiyo ndio hali mbaya sana aliyokuwa kwayo,
Então, essa é a situação terrível na qual ela estava, muito
Very desperate,
ambayo ilikuwa mbaya mbaya sana,
desesperadora,
until she found out about the ministry of the Lord.
até que ela descobriu a respeito do ministério do Senhor.
hadi alipopata kugundua kuhusu huduma ya Bwana.
Because for us in the clinic,
Kwa sababu kwetu katika kliniki,
Porque para nós na clínica,
and I'm also an adherence counselor,
eu também sou uma conselheira do programa,
na mimi pia ni mshauri wa kufuatilia ile sheria, yule
the HIV adherence counselor,
eu sou uma conselheira para
mshauri wa kufuatilia
we
clínicas de HIV AIDS.
mambo ya virusi vya ukimwi.
always counsel them
Kila wakati tuna washauri
Nós sempre os aconselhamos que uma vez que
that once you're HIV positive,
kwamba mara tu umepata virusi vya ukimwi,
você é HIV AIDS positivo, você tem que
just accept it,
wewe kubali tu,
aceitar.
because you are always going to be HIV positive.
Porque você sempre será HIV AIDS positivo.
kwa sababu kila wakati utakuwa na virusi hivyo vya ukimwi.
Oh, sim.
Oh yes, because even the ARVs that you give,
is it forever?
Isso é para sempre?
Oh, ndio
yes, for the rest of your life,
Sim, pelo resto da sua vida.
je, ni ya milele kwa maisha yako yote.
there's no drug that can remove it from your DNA, from your body.
Não há nenhuma droga que pode remover este DNA do seu corpo.
Hakuna kitu ambacho kinaweza kuitoa katika DNA yako, katika mwili wako.
On 31st December 2010,
No dia 31 de dezembro de 2010,
Waona hapa tarehe 31 mwaka wa 2010 Disemba
she was started on the prophylaxis drugs,
ela começou então com o programa das drogas.
alipewa prophylaxis drugs, cotrimoxazole na multivitamin,
cotrimoxazole and multivitamin. And then thereafter, she was also put on the full ARVs regime.
na pia akawekwa katika ule muondoko wa ARVs,
And then she was given the nevirapine syrup,
alafu akapewa na Nevirapine syrup,
and that is an ARV also,
na hiyo pia ni ARV pia,
the antiretroviral drug.
ARV ni madawa pia ya kuzuia,
Because we always give to the mothers.
kwa sababu
Ela começa a fazer então todo um tratamento com vários tipos de drogas.
So we give to the mothers to stay with it at home,
tunawapatia wamama ili wakae sawa nyumbani,
because we do not know when the labor might just strike.
kwa sababu hatujui ni lini ule utungu wa ujauzito utaanza.
It may be at home.
Labda inaweza kuwa nyumbani,
She needs a drug with her.
O tratamento dela precisa
anahitaji kuwa na hayo madawa
And
ser
na yeye.
so this is the station she was in until she came to the meeting of the Lord,
feito em casa, porque nós nunca sabemos quando ela vai dar à luz, então ela precisa ter as drogas com ela.
Hiyo ndio hali aliyokuwa nayo hadi alipokuja katika
Mas quando ela veio
of
mikutano ya
na reunião do
the mightiest,
Bwana
Senhor, os mais
mightiest prophet of the Lord.
kwa manabii wakuu wakuu zaidi wa Bwana
poderosos profetas do Senhor,
In Kisumu, December 22nd, 2019.
In December,
kule Kisumu Disemba 22 mwaka wa 2019,
então foi em Kisumu, 27 de dezembro, 22 de setembro de
When the cloud of God came over the tent where I was standing.
wakati wingu la Bwana alishuka katika hema mahali ambapo nilikuwa.
2019, quando a nuvem de Deus desceu na tenda na qual eu estava.
and then the mightiest, mightiest prophet of the Lord
Alafu kisha manabii wakuu zaidi zaidi wa Bwana
Então, os mais poderosos profetas do Senhor
decreed healing
wakatangaza, wakapeana amri ya
decretaram cura
and cursed HIV AIDS.
uponyaji na wakalaani virusi vya ukimwi.
e então amaldiçoou HIV AIDS.
Then he told them, the whole congregation, whoever has it, you can go back to your doctors.
Kisha akawaambia,
Então toda a congregação disse para ela, agora volta para o seu médico.
akaambia kusanyiko lote kwamba yeyote aliye na virusi vya ukimwi mnaweza mkarudi kwa madaktari wenu,
The ones who have your own file.
Então, é aqueles que têm o seu
wale ambao wako na faili yenu wenyewe.
So when she
arquivo.
Kwa hivyo aliporudi huko,
went back to her doctors, we are very surprised.
Nós estamos muito surpresos,
tunashtuka sana,
We are very shocked
muito chocados,
tumeshangazwa gaya ya kushangaa
that one that was on in our own very, very advanced program
que é uma pessoa que estava no nosso programa muito, muito avançado, já num estágio
kwamba yule ambaye alikuwa na virusi vya ukimwi katika hali ambayo imeendelea sana,
has turned negative
muito avançado, agora testou negativo.
amegeuka kwamba hana virusi vya ukimwi
in several hospitals,
na amepimwa katika hospitali kadhaa,
E foi testado em vários hospitais.
even in Kitale County Hospital.
É no hospital do condado de Kitale.
hata katika hospitali ya jimbo la Kitale.
When she did the vitamin test,
Alipofanya ile uchunguzi ya vitamin,
a very sensitive HIV test,
Então, ela fez o teste Betamin, que é
ni uchunguzi ambao ni nyeti mno wa virusi vya ukimwi,
it came out negative.
muito sensível, e deu negativo!
ilitoka kwamba hana virusi vya ukimwi.
She did not stop, the doctors did not stop there.
Os médicos não pararam lá.
Madaktari hawakukomea pale,
They did an HIV ELISA test,
Eles fizeram um teste ELISA de
wakafanya ule uchunguzi wa virusi vya ukimwi ELISA,
ELISA test, HIV test, yes.
HIV/AIDS.
and that is in Moi Teaching and Referral Hospital,
Foi no Hospital Moi Teaching, hospital de referência
na hiyo ni hospitali ya rufaa ya Moi,
and it was negative.
e hospital escola, e deu negativo.
na ilikuwa hana virusi vya ukimwi.
The doctors continued to the DNA PCR, the last test,
Os médicos, então, fizeram o último teste, o DNA, o PCR DNA,
Madaktari wakaendelea hadi ile uchunguzi ambayo ni kubwa ya DNA PCR,
at the renowned Lancet, Kenya.
no hospital, no laboratório muito conhecido, em Lansing.
hadi katika ile hospitali inayojulikana sana ya Lancet ya Kenya, maabara kubwa.
And I have results here that
E eu tenho os resultados aqui, que esta é
Esther is HIV negative.
Na matokeo yako hapa kwamba Esther hana virusi vya ukimwi,
HIV/AIDS negativo! Um milagre de criação!
There being no other more senior test to be done,
kwa kuwa
There are no other tests that can be done now.
Então não havia
there was no other
hakuna uchunguzi
mais nenhum
test that
mwingine unaweza fanywa sasa.
outro teste para fazer, nenhum outro, eles fizeram todos.
no other test is more superior than DNA PCR.
Hakuna uchunguzi mwingine ulio wa juu zaidi kuliko DNA PCR.
And so the doctors closed her file.
Então os médicos fecharam os arquivos dela.
Na hivyo madaktari wakaifunga faili yake,
She's very
And ever since then, she has been living without ARVs and she's healthy.
E desde então ela está vivendo sem nenhum tratamento e ela está muito saudável.
na tangia wakati huo amekuwa akiishi bila kutumia ARVs na ako na afya.
Sim.
She's now put on weight because she was also severely emaciated.
Ameongezea uzito, manake alikuwa amekonda sana,
She's no longer with anemia.
Ela não tem mais anemia.
hana ule upungufu wa damu tena, ako
She's well.
Ela está bem.
Thank you.
mzima.
We bless the Lord.
Thank you.
Um
Tunambariki Bwana, asante.
Can you pass the file to him?
caso desse deveria abalar o mundo inteiro.
He will give it to me.
Je, unaweza ipitisha faili kwake?
HIV/AIDS neste estágio
Atanipatia.
Thank you so much, my son.
é
Thank
Asante sana mwanangu, asante.
decreto de morte.
I want to introduce the other doctors here.
Nataka niwatambulishe madaktari wengine hapa.
Deveria atrair a atenção do mundo inteiro.
This is Professor Kasipoi,
Huyu ni Profesa Kasipoi,
Todos estes médicos são
my own son,
mwana wangu mwenyewe,
especialistas,
one of the few transplant surgeons in this country.
porque o Quênia tem muitos casos de HIV/AIDS.
mmojawapo ya madaktari wa upasuaji wanaoweza kubadilisha viungo katika nchi hii,
Dr.
He is a urologist by training,
Zachary Kasipoi, ele é neurologista, ele é cirurgião de
na yeye ni daktari wa mishipa,
urologist by training.
transplante,
daktari wa mishipa katika ukufunzi wake,
And so he is also teaching at Moi and teaching at Referral Hospital.
ele também é professor da universidade
na pia anafundisha katika hospitali ya Moi ya
de medicina.
He's always a very busy man.
rufaa.
He's a consultant surgeon.
Ele é um homem muito ocupado, ele é um cirurgião.
Ni mtu ambaye ana shughuli nyingi, ni daktari wa upasuaji na mshauri,
He is required everywhere, every town, every hospital.
Ele é requerido para estar em todos os lugares, em vários
anahitajika kila mahali, kila mji, kila hospitali.
Thank you.
hospitais.
Just one word, I'll finish it all right.
Por favor, apenas uma palavra.
Asante, neno moja tu na ukaimalize yote.
Breaking news, breaking news.
Breaking news, breaking news.
Habari za hivi punde, habari za hivi punde.
HIV has been deleted from the blood.
HIV AIDS foi deletado do sangue.
Virusi vya ukimwi vimefutwa kutoka kwa damu.
Very powerful news.
Poderosas boas novas.
Habari za nguvu sana sana.
We have Dr. Musonye,
Dr.
Tunaye Daktari Musonye.
Musonye,
Busia County Referral Hospital.
do Hospital do Condado de Busia, Dr.
Oh, my son, Dr. Kennedy, is very, very senior at Moi Teaching.
Kennedy, muito sênior em Moi Teaching, ele
He's a registrar there.
Daktari Kennedy ni wa ngazi ya juu katika hospitali ya Moi ya rufaa.
é registrado lá, médicos muito.
The way that HIV virus conquers human body
Da forma como HIV AIDS conquista o corpo humano, toma posse do corpo humano,
Jinsi ambavyo virusi vya ukimwi vinashinda ule mwili wa mwanadamu
is totally irreversible.
é totalmente irreversível.
haiwezi ikarudishwa nyuma kabisa.
In the nation of Kenya, we have had more than 100 programs
Na nação do Quênia, nós temos mais de 100 programas
Katika taifa la Kenya tumekuwa na ratiba zaidi ya 100
that have come to do research
que vêm para fazer pesquisas
ambayo imekuja kufanya utafiti
just that they may come out with remedy for HIV AIDS.
para que eles possam descobrir um remédio para HIV AIDS.
ili kwamba wakapate suluhisho kwa ajili ya virusi vya ukimwi.
But they are always run down, they close tent and go away.
Mas eles sempre são derrotados, fecham os seus
Lakini kila mara wanashindwa na kufunga mahema na kuondoka.
We had AMPATH, which was part of you at Moi Teaching and Referral, and Indianapolis, and that was also doing research of the same.
laboratórios e vão embora. Ele está dizendo que mais de 100
Kulikuwa na
Yes, my lords.
empresas farmacêuticas já vieram ao Quênia
AMPATH ambayo pia ilikuwa inafanya uchunguzi,
And even right now,
para testar, para fazer pesquisa,
na hata sasa hivi
with their robust research work, with a lot of funding, there is no remedy yet.
para descobrir. Ele falou, e agora nós temos um programa muito robusto, com muitos fundos do
na utafiti wao mwingi kabisa na kufadhiliwa kwingi, bado hakuna suluhisho.
So for us, seeing one case,
exterior, mas nem
Kwa hivyo kwetu sisi
just one case of
assim há cura.
kuiona kesi moja tu ya
HIV AIDS deleted
Então, se nós tivéssemos apenas um
virusi vya ukimwi vimeponywa
is not a small feat in the medical field.
caso com HIV AIDS deletado, isso seria um abalo
sio kitu kidogo katika nyanja ya kimatibabu.
She had cerebral palsy,
no campo médico. Essa menina tinha paralisia
Alikuwa na cerebral palsy,
and you are the one that has been able to explain to us what the healings of God have done in the lives of these people.
cerebral. E você é um daqueles que tem sido capaz de explicar para nós o que as curas do Senhor têm feito.
na wewe ndiye ambaye umekuwa ukiweza kutuelezea kile ambacho uponyaji wa Mungu umefanya katika maisha ya hawa watu.
Now that she finally got up and walked away
Sasa kwamba hatimaye alisimama na kutembea kwenda zake.
Agora que ela finalmente levantou e saiu andando,
today, what has happened to the
Leo
o que
brain?
nini kimetendekea ubongo?
aconteceu com o cérebro dessa criança?
My Lord's cerebral palsy
Meu Senhor, paralisia cerebral
Mabwana wangu, kupooza kwa ubongo
is a disease that captures your brain and kills part of your brain.
é uma enfermidade que captura o seu cérebro e mata a parte do seu cérebro.
ni ugonjwa ambao unachukua ubongo wako na kuua sehemu ya ubongo wako.
It can occur at birth,
Pode acontecer no nascimento.
Inaweza ikafanyika katika kuzaliwa,
my Lord, and it is irreversible.
Meu Senhor, isso é irreversível.
mabwana wangu, na haiwezi ikarekebishwa,
Because once part of your brain is dead,
Porque uma vez que parte do teu cérebro morre,
kwa sababu mara tu mojawapo ya sehemu ya ubongo wako imekufa,
the organs that that portion of the brain controls,
os órgãos que aquela parte do cérebro controla,
vile viungo ambavyo hiyo sehemu ya ubongo inaongoza
they also lose function completely, my Lord.
estes órgãos perdem totalmente a sua função.
pia vinapoteza fahamu zake, mabwana wangu.
And for that reason, my Lord,
Mas por essa razão, meu Senhor, isso só pode ser um cérebro novo para uma pessoa como esta andar.
it only takes a new brain for such a patient to be able to walk. And there is no surgery known under the sun that can replace any human brain.
E não tem nenhum cirurgião debaixo do sol que possa substituir um cérebro morto.
So for us to see this lady walking today, my Lord,
Então,
it means that she has a new brain.
isso significa que ela tem um novo cérebro se ela está
Mabwana wangu, yamaanisha kwamba ako na ubongo mpya
And the central nervous system has totally been replaced,
andando. E isso
na central
my Lord.
significa que o sistema nervoso dela foi substituído, meu
nervous system imebadilishwa kikamilifu, mabwana wangu,
And that is not achievable through science, my
Senhor.
na
E isso é
Lord.
hiyo haiwezi kuafikiwa kupitia sayansi, mabwana wangu.
totalmente desconhecido para a ciência, impossível.
Thank you, Doctor.
Asante daktari.
Obrigado, doutor.
And then I have my son, Dr. Aaron,
Então eu tenho meu filho, doutor Arão.
Alafu ninaye mwanangu Daktari Aaron,
own son.
Doutor Aaron, meu próprio filho.
mwanangu mwenyewe.
You are now, let's finish up with this introduction.
Vamos, ele é oncologista,
Oncology now, training for your master's. Very powerful.
Sasa wewe ni
You are at Tenwek Hospital still,
treinando para fazer a sua
daktari wa saratani.
top level 6, very powerful.
pós-graduação. Ele trabalha em um hospital top número 6, nível 6.
Just greet them, tell them what Jesus has done.
Wasalimie tu, waambie kile ambacho Yesu amefanya.
Diga-nos o que Jesus tem feito.
Thank you so much, my Lord.
Muito obrigado, meu Senhor.
Asante sana mabwana wangu.
What we have seen here,
O que nós temos visto aqui
Kile ambacho tumeona hapa
it has never happened in the medical fraternity.
nunca aconteceu na fraternidade médica.
haijawahi kutendeka katika nyanja ya kimatibabu.
It is a medical impossibility.
É uma impossibilidade médica.
Ni kutowezekana kwa kimatibabu.
And when we saw this,
Na tulipoona hii,
Quando nós vimos isso,
we were compelled and we said,
nós podemos dizer
na tulisukumwa na tukasema
there is no other better referral place
que não tem um melhor lugar
hakuna mahali pengine pa rufaa pazuri zaidi
than into the meeting of the mightiest prophets of the Lord.
para estar do que nas reuniões dos poderosos profetas do
ijapokuwa katika mkutano wa manabii
And that
Senhor.
wakuu zaidi wa Bwana.
is why we are here